Wakulima wa zao la tumbaku katika halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamelalamikia makampuni yanayonunua tumbaku wilayani humo kukataa kufanya mkutano wa pamoja ambapo unalenga kueleza changamoto zao, hivyo kutaka uongozi wa chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa tumbaku CHUTCU kumwambia waziri mwenye dhamana ili aweze kuwasaidia kukutana na wanunuzi hao. Taarifa Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wakizungumza kwenye mkutano mkuu wa kawaida wa 16, wamelalamikia wanunuzi hao ambao ni kampuni ya TLTC na PATL kuitwa mara kwa mara kwenye mikutano ili wazungumze kwa pamoja na kueleza kero zao, lakini wamekuwa wakikaidi, ambapo baadhi ya wakulima wanalalamikia kero mbalimbali ikiwemo ya ucheleweshaji wa malipo ya awamu ya pili pamoja na tabia ya makampuni hayo kuwagawa wakulima.
Ni malipo ya pili ya tumbaku bado wanadai.
Bondeni walikuwa wanalima pamba, sasa hivi wanalima ufuta. Waishazoea. Hata sisi tunaweza tukabadilika kutuletea kulima ulezi. Sasa kwa sababu wamegoma kuja, nenda kwa waziri. Naye waziri tutaona kama watamgomea.
Kwamba hawa wanataka kutugawa. Sasa sisi wakulima basi tutambue kama makampuni sisi yanapata hasara, ijulikane hatuwezi kufanya kazi ambayo ya hasara. Basi tuachane nayo, kama tumbaku tuache kulima.
Awali mwenyekiti wa CHUTCO Omar Majia Soda Isujilo akisoma taarifa kwa wajumbe wa mkutano huo, anasema sekta ya tumbaku inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya soko, ambapo wamejitahidi kutafuta masoko ya nje bila mafanikio.
Sekta ya tumbaku inakabiliwa na changamoto nyingi. Masoko kuongezeka nchini imekuwa ni vigumu, kwani tumejitahidi sana kutafuta makampuni nje ya Tanzania, lakini kuna vikwazo ambavyo serikali inahitaji kutufungulia masoko ya nje kwa kufanya makubaliano na nchi husika.
Hali ya bei bado ni tete, sababu msimu 2015 2016 tunategemea kuuza kwa wastani wa dola 2 na senti 06. Sasa kupitia bodi ya tumbaku na kulingana hali ya soko la dunia, basi iliamua kutangaza bei moja kwa moja baada ya kupata pande zote mbili mapendekezo, akaweka wastani wa dola 2 na senti 06.
Katika msimu huu wilaya ya Chunya inatarajia kuzalisha tani milioni 12.6 za tumbaku, na kwamba katika msimu ujao mkulima ambaye atakuwa hajapanda miti hatasajiliwa kulima zao la tumbaku. Nikiripoti kutoka Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.